In this video I'm going to react about Terence Creative. Ni mchekeshaji wa Kenya ambaye anachekesha sana. Kabla sijaendelea, nataka kwanza uangalie hii video alafu nitafanya reaction.
Halo, umenitafuta? Ni Julius Oiga, ni Waiganjo. Niko na nyuki. Nasema niko na nyuki na bees, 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 bees. Sikatai daktari ni Maluki, mganga ndio hiyo daktari Maluki, lakini nyuki zinalala kwangu. Unataka nyuki ama utaki? Si ndio hiyo namna hiyo, tumalize haraka. Yeah, hiyo itakuja 16. Mambo ya uizi ni 16,000. Lakini kama ni mambo ya mapenzi ni 25,000. Sasa fanya 14,500. Niongeze. Unajua iko na maintenance. Sababu sasa ziko Nyeri. Unajua Kieni na huko kwa kanini kega pale Kieni. Sasa natoka nazo alafu nikikuja nazo zitasimama Karatina. Kuna mali zinakunywa maji alafu zilambalambe maua. Sasa kutoka hapo hudu mpaka nikuletee mpaka kwako. Hapana, sasa hii unajua tangu Kitengela zimekuwa kazi. Sasa hii ziko kwa Mwindi Parklands, kuna Mwindi ameibiwa duka ya kufuli. Zikitoka hapo niko na oda mbili, moja ya Machakos, kuna vijana wameiba mchanga, alafu ikitoka hapo mpaka Kitale, kuna wengine wameiba ng'ombe. Hapana, Monday hapana. Sasa hiyo labda tufanye Tuesday, sababu Monday zitakuwa maintenance. Monday zina relax. Unajua hii wiki ni kazi baada ya ingine. Nitaongea na daktari. Zinalala kwangu. We unataka ama utaki? Ala. Basi weka 14,500, tuma kwa hii namba. Haya. Halo? Thiongo ĩ. Harĩria njũkĩ. Ena customer. Sawa. Ĩhĩ, ĩhĩ, no mwatũ ũmwe. Ĩhĩ.
Huyu anajulikana kwa jina la Terence Creative, ni mchekeshaji anafanya comedy Kenya. Oa, hapa anajaribu kuonesha jinsi ambavyo Wakikuyu wanakuwa wanapenda biashara sana, alafu ni watu ambao kila wakisikia opportunity ipo sehemu wanataka kuwekeza. Ni watu ambao wamewekeza kwenye mashamba, wakisikia mashamba yanauzwa wanakuwa wanawekeza. So imekuwa story fulani ilikuwa ina trend ambayo wezi wakikamatwa wanakuwa kwamba wanatumiwa nyuki. Kwa hiyo jamaa naye akajifanya nani broker, anataka kukombolesha mtu nyuki. Ndio maana unasikia hapo ana bargain bei, anapiga simu anamwambia na niekee pesa fulani mimi nyuki na kutumia. Of course hii ni comedy, haiwezekani ukatumiwa nyuki au kukombolesha nyuki, ila anafanya comedy safi. Mazee, it's a good thing.